Kwanza, hili la kununua madiwani ni jambo ambalo kwa Chama cha Mapinduzi, moja, halina nafasi; mbili, halina mashiko; tatu, ni kinyume na taratibu zote ambazo tumekubaliana kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu anayedhani kuna namna rahisi ya kupata pesa asije CCM kipindi hiki. Kitu ambacho mimi ninakifahamu ni kwamba wako viongozi wengi sana, na nikiri hawa ambao wamekuja CCM ni wachache mno, lakini wale ambao wanapenda kuja kwenye Chama cha Mapinduzi ni wengi zaidi kuliko hawa ambao tumeruhusu waje kwenye chama chetu. Na wengi ambao wanaomba kurejea kwenye Chama cha Mapinduzi ni wale ambao walikuwa na mtizamo tofauti na Chama cha Mapinduzi, lakini sasa wameelewa bayana kwamba kinachofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya uongozi wa ndugu yetu Magufuli ndio hasa kitu ambacho wametaka kukiona wakati wote kwenye taifa letu. Watu wengi waliamini CCM ni ile ile. Ni kweli CCM ni ile ile, lakini katika awamu hii ya tano CCM ni ile ile ambayo imekuwa chama kinachoendeshwa, kuongozwa katika misingi ambayo imo kwenye katiba na nyaraka zetu nyingi, ikiwa miongozo mbalimbali, kanuni zetu. Na CCM hii ninayoizungumza ni ile ambayo inafanya mageuzi na kujipatia upya katika namna ambavyo tunachagiza masuala ya uaminifu, uadilifu, uchapakazi, vita dhidi ya rushwa, vita dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, vita dhidi ya ufisadi, madawa ya kulevya, kuwa chama ambacho hakika ni chama cha wanachama wenyewe na sio kikundi cha watu, lakini chama kinachoshughulika na shida za watu wetu wa taifa la Tanzania.